Mimi nataka nijue kitu kimoja, kwa sababu sisi katika kukua kwetu kulikuwa kuna ziara za Waislamu waliokuwa wanatoka Pakistani, wanaozunguka wakieneza masuala ya dini. Sasa wale jamaa tulikuwa tukiungana nao, lakini tulivyojifunza dini ikawa nasemekana kitu hicho kwamba Mtume hajafanya. Sasa nilitaka nijue kitu kimoja kwamba hizo ziara nikiziangalia vizuri zinakuwa zinafanana fanana na zenu. Sasa sijui vipi hapo. Alafu swala jingine lilikuwa linahusiana na nini lengo kubwa la hii ziara yenu mnayoifanya mpaka sasa hivi. Basi tutakuwa nimemaliza.
Na kujibu ile la mwisho kwanza. Inaonekana wewe umeingia sasa hivi.
Ndio hivyo, sikuwepo tokea mmeanza.
Kwa sababu haya nimezungumza mwanzo wa muhadhara. Tukaeleza malengo yetu, kwa nini tumekufanya ziara hizi. Tumeelewana? Haya, nakwambia kwamba tuliwahi kulizungumza jambo hili mwanzo kabisa katika muhadhara wetu. Kama itakuwa kuna haja kukujibu nitakujibu insha Allah. Lakini kwanza naliweka kando. Jambo jingine ni kuhusiana na ziara zetu, mbona zafanana kama zile za watu waliokuja kutoka Pakistani? Kufanana kwa vitu katika majina au katika rangi haina maana kwamba vitu hivyo ni vimoja. Inaweza vitu vikawa tofauti. Wewe unaweza kufanana na huyu, lakini huyu sio wewe. Sinawezekana? Vitu vinaweza kufanana, lakini sio kitu kimoja, ikawa ni vitu viwili tofauti. Sisi tunasema utokaji kwa ajili ya kulingania katika dawa ni jambo ambalo linatakikana kisheria, lakini kwa taratibu za kisheria. Na jana swali hili tulizungumza pia. Aya 122 ya Surati Tauba inatufafanulia. Aya 122 Surati Tauba inatufafanulia. Allah anasema haiwezekani kwa waumini wakatoka wote, au nisome kwa kama ilivyo, wama kana almu'minuna liyanfiru kaffa falawla nafara min kulli firqatin minhum ta'ifatun liyatafaqahu fi ddin waliyundhiru qaumahum idha raja'u ilayhim la'allahum yahdharun. Allah anasema haiwezekani waumini wakatoka wote, nyote nyinyi mkatoka watu wa hapa Nshamba, mkasema jamani tutokeni tukasome, tuende Unguja au Mombasa au Tanga tukatafute elimu, au tuende Uganda, mji usi utakufa. Mkirudi nyumba zote zimeanguka, zimejaa popo nundu na watoto na madudu mengine, itakuwa nyumba zimegeuka magofu na mashamba yatakuwa ni misitu na visima vitakuwa vimeshajaa mchanga, hakuna barabara, hakuna chochote, miji imeharibika. Mmetoka miaka 5, mkirudi hamna mji. Sasa haiwezekani hiyo. Kama haliwezekani hilo, Allah anasema basi kingetoka katika nyinyi miongoni mwenu kikundi, kazi yake kufanyaje? Ha? Kwanza kitoke kikundi kikafanyeje? Kikasome. Liyatafaqahu fi din, kikundi kitoke kwenda kusoma. Leo kuna watu wanakata makundi bila ya kuzingatia wamesoma au bado, wataka watoke wakalinganie. Kuna baadhi ya makundi na vyama vinataka watu na kuhamasisha watu watoke wakalinganie. Vipo vyama hivyo? Hakuna. Makundi yao yapo? Hakuna. Yawalingania watu wakalinganie, na hali ya kuwa watu hao hawajasoma, hawajataalamika. Na Allah kwenye Qur'ani anasema walinganiwe hawa watu watoke, liyatafaqahu fi din, wakajifundishe nini? Dini. Kwa hiyo watu watakikana kwanza watoke wakajifundishe dini, kisha ndio waje wawaonye wenzao, wawakumbushe wenzao, wazungumze na wenzao, wawaelimishe wenzao. Kutoka kwa sampuli hiyo ndio sawasawa. Lakini leo fundi viatu amekaa shona viatu, mara umekuja bwana, salamu alaikum ndugu yetu, kuna bayani msikitini, twende ukasikilize. Akuja kumchukua wamtoa kule kuja msikitini, sawa, ni jambo zuri. Umekwenda kwa mwingine, fundi seremala mwenyewe achonga mbao zake, twende bwana, apiga randa.
Fika pale wamkuta fundi mwashi atengeneza nyumba yake, atengeneza nyumba, wamchukua. Wafika kule tunamchukua fundi nini, fundi cherehani aziba viraka mwenyewe, wamchukua. Mafundi wakusanyika msikitini. Ha? Wazungumza, amekaa sikiliza watu wangapi wako tayari kutoka, naye aonyesha kidole, na mimi pia nataka kutoka. Sasa watoka wenda wapi? Huyu kwanza msomeshe, msomesheni dini ajue, si ndio? Umfundishe kuswali ajue kuswali, umfundishe aqida ajue aqida, umfundishe ajue Qur'ani, umfundishe ajue hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Si kumpa ujasiri wa kusimama kusema kabla hajajua. Watu wanapeana ujasiri huu. Watu wengine mabingwa wa kusema, akisimama hapa unaweza kalia wewe, hana aya wala hadithi, na anakuambia mimi sina aya wala hadithi. Sasa wewe wasimama utafuta nini? Unaelewa? Huu ni utaratibu tofauti na utaratibu wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa turudi kule kule. Lakini mbona watu wafanya jambo la kheri? Ndio, mtu anaweza kufanya jambo zuri na nia yake ikawa njema, lakini utaratibu ukawa sio. Utaratibu ukawa sio. Nilizungumza mwanzo kabisa kwamba mtu anaweza akafanya jambo zuri katika macho ya watu likaonekana ni zuri, lina ikhlas. Sisi hatumtuhumu mtu nia yake, tutatuhumu vitendo anavyovifanya tunavyoviona. Kama atazungumza bila elimu tutamtuhumu. Kama atalingania katika njia isiyokuwa ya elimu tutamtuhumu. Kama atalingania katika misingi isiyokuwa ya tauhidi tutamtuhumu. Katika misingi isiyokuwa ya sunna tutamtuhumu, kwa sababu ni vitu tunavyoviona. Nia yake sisi hatuwezi kujua, na mtu hatolipwa kwa sababu ya nia tu, bali nia sahihi na kufuata utaratibu sawa sawa. Kwa hiyo bila shaka haya tunayozungumza sisi tunazungumza kwa dalili na tunawahimiza watu watoke wakasome. Na sisi kazi yetu ni walimu wa kusomesha. Sisi tumetoka kwa munasaba wa likizo. Siku nyingine huwezi kutupata wala huwezi kutuona, kwa sababu kazi yetu ni kukaa kuwasomesha watu ili vijana hao wanaosoma warudi makwao waje wasomeshe watu. Si hapa pia kuna vijana wenu wanasoma kwetu, wapo, lakini hawatoshi mahitaji. Lakini watu wawe wengi wasome, simenielewa, na vijiji mbalimbali. Kwa hiyo watu wasomeshwe ili walete manufaa katika miji yao, na si kuwatembeza mara amevuka mto Kagera au mwenda tu, mara amevuka mwenda tu, mwenda wapi? Mtu akirudi hajui chochote. Sisi hatutuhumu ikhlasi za watu, lakini vitendo vinavyofanywa haviwezi kuleta natija, kwa sababu watu watapata ujasiri wa kusema bila elimu. Na nyinyi mwasikia mtu akisimama ataanza kutoa maneno ndio yale aliyesema yule, ndio atayasema huyu, na ndio atakayesema vile walivyosikia, kama vile sijui niseme nifanye shairi, lakini sitaki kutoa mifano mibaya kwa sababu itakuwa kama vile na kashifu, naleta kashifa. Lakini utakuta watu wanaigana kwenye mazungumzo, kashasikia huyu kasema hivi, naye atahifadhi, atakremu yale aliyosikia aje ya mwage. Ajui kwamba mwenzake katoa dalili wala hana dalili, yeye hajui hilo, atasema aliyoyasikia. Kisa kakisikia kwa maulana fulani na atakuja kitoa kisa kile kile, kisa cha kasuku, kisa cha paka, kisa cha nini, kisa cha kipofu, basi visa ambavyo vingi vyao vya uongo. Tumcheni Mola wetu, tusomeni elimu ya dini yetu, tuelimishe watu. Hiyo ndio njia sawa sawa. Kwa hiyo sisi tunatoka kwa ajili na kujibu, tunatoka kwa ajili ya kuwalingania Waislamu na kuwakumbusha Waislamu. Hatuna jipya zaidi ya kuwakumbusha Waislamu pale walipoghafilika na kuwatanabahisha na kufuta dhana mbaya, kwa sababu sisi tunalingania watu alafu wengine wanatupakazia dhana mbaya, wanajenga sura mbaya kwa Waislamu. Kwa hiyo yale tunayafuta sisi, na hii ni haki yetu kwamba mtu anapokuwa amedhulumiwa au anasingiziwa asiyosema, yeye ana haki kujitetea na kueleza haki ilivyo. Na ziara hizi zimelenga mikoa mbalimbali. Tuliwahi kwenda mikoa ya kusini na safari tumekuja mikoa ya pande hizi, na pengine mwakani tusije huku, tuende sehemu nyingine, kwa sababu tunaona Waislamu wamelala. Leo kuna Sumbawanga huko, Mpanda, wapi wapi, watu wamelala katika dini, hawajui. Nataka kulinganiwa, wahamasishwe, watoe vijana wao wakasome, ili warudi waje wasaidie. Kwa hiyo hilo ndio lengo kuu, hakuna jambo jingine. Wallahu a'lam. Idafa.
Alafu anasema sisi kidogo tunafanana na ndugu zetu watu wa juhudi. Wao wakitoka baada ya kumaliza sala, hasa salatul asr, kuna jaula. Ulishawahi kutoka nao? Ulishawahi kutoka nao? Wanasema kuna jaula. Ulishawahi kusikia jaula?
Je, sisi tumefanya jaula? Hatukufanya jaula. Je, tukwambieni jamani tutoke siku 3, miezi 4, siku 40? Je, ulisikia kuna amir? Ulisikia masturat? Ulisikia juhudi? Ulisikia fikra? Ulisikia kundi? Ulisikia wana lugha yao, wana sifa zao, wanajulikana. Mimi nafikiri wafahamu wewe.
Naam.